Kama ambavyo pwani zetu zimechafuka, alikuwa akiishi katika maeneo ya pwani, pwani ya Afrika Mashariki yenye maelfu ya kilomita, yenye historia ya Uislamu tangu huko Somalia mpaka Msumbiji. Hii pwani ya Afrika Mashariki ni pwani ya Uislamu, ina historia ya Uislamu. Pita huko, ushuke huko kwa Mabarawa, Amu, sijui Lamu, uende mpaka Malindi ambayo sasa hivi imekuwa ni maluuna kwa sababu ya jamii fulani ya watu kutoka Ulaya ambao wamejaa pale. Nenda mpaka ufike pwani ya watu wa Zanzibar, au kabla ya hapo pwani ya huku maeneo ya Digo huko Zingibari, sijui Kinamoa na wapi. Ingia ushuke mpaka Bagamoyo, Pangani Bagamoyo, nenda mpaka Pemba na pengine ambapo watu walikuwa wazee wa vijijini na heshima zao na dini zao. Sasa ana banda lake anawauzia madafu watu wanaotembea uchi, wameweka ngome yake pale na ngome yao na hoteli, na ni maeneo haya hayanunuliki, mimi na wewe hatuwezi kununua. Kisa nini? Kwa sababu wazungu ni kibla chao sasa hivi. Kwa kuwa ni kibla chao, biashara yake mkubwa. Mimi sina uwezo wa kwenda kununua eneo la pwani linaloangalia baharini, kwa sababu lile linafaa kununuliwa na mtu mwenye pesa nyingi atakayeweka hoteli kwa ajili ya wazungu kuja kutembea uchi. Huyu mzee sasa ambaye alikuwa na banda jirani anawauzia madafu watu wanaotembea na nguo za mwisho zile ndogo. Tumezoea kuona mapaja yao mpaka imekuwa sasa hayatuathiri. Huku ndiko tunapokwenda katika utalii wa ngono. Utalii huu wa ngono, wanatafuta mtu yoyote, ni watu wana vionjo, anataka vionjo, anataka Masai, anataka kesho Mpare, anataka huyu. Yeye akimaliza hapa safari ya mwakani atakwenda nchi nyingine. Hamuoni hali hii imezidi kwetu jamaa? Kila unapokwenda ni kijana wa Kimasai na bibi wa Kizungu wanatembea. Hamuoni? Nafikiria kuna wanataka kutengeneza familia wale. Mmeambiwa kwamba wanataka kutengeneza familia. Bibi kishachoka maisha, anakula pensheni yake, anamalizia starehe zake kuzunguka dunia, anatafuta watu wa kustarehe naye. Akimaliza anaenda kutafuta aina nyingine. Huo ndio unaitwa utalii wa ngono jamaa.